Salem Salem, Yesu ametenda kipekee Igurusi, siku ya kwanza ya mtumishi wa Mungu Nabii Deo kuwepo katika mkutano. Unaweza ukaona dada huyo aliletwa akiwa kwenye bodaboda, hawezi kutembea, akabebwa na kiti akawekwa hapo madhabahuni, na alikuwa hawezi hata kuongea anavyosema, lakini unaweza ukaona hapo mtumishi wa Mungu anamwombea, na alikuwa kwenye hali mbaya sana, na alikuwa kwenye hali ya umauti isiyokuwa ya kawaida. Lakini Yesu mtenda miujiza hakumwacha dada huyu. Fuatilia ushuhuda huu mpaka mwisho ili ujue ya kwamba Yesu yu hai na anatenda kazi kwa wote wanaomwamini na wanaompa nafasi. Igurusi, Yesu ametenda kipekee. Dada huyu aliletwa akiwa amebebwa kwenye pikipiki, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Lakini kama unavyoona hapo, baada ya maombi ameanza kutapika vitu vya ajabu, vya ajabu sana. Na anasema alikuwa hawezi kutembea, hawezi kusimama, hawezi kuongea. Alikuwa kwenye hali ya umauti kabisa. Na baada ya mtumishi wa Mungu kumwombea, unacheki kinachotokea hapo, anatapika, na ilikuwa ni vitu vya ajabu sana. Karibu utazame ushuhuda huu wa nguvu, na mahali popote unaweza ukajiunganisha nawe kama unavyoona hapo, dada anatapika vitu vya ajabu sana, na kwa kweli Yesu ametenda. Pamoja na wagonjwa wengine walioponywa, ushuhuda huu wa pekee sana uligusa makutano, kwa sababu wote walishuhudia jinsi alivyokuja na wakaona alivyobeba kwenye hicho kiti alichokalia mpaka kuwekwa madhabahuni, na jinsi mtumishi wa Mungu alivyokuwa anamuombea.